Sikiliza rekodi ya jalada la kitabu Siku Njema. Nilikumbuka marehemu mamangu Zainabu kalala usingizi usiojua wakati wa kuamka. Na baba, baba kwangu likaonekana tu neno la Kiswahili lililoingizwa kwenye kamusi kwa makosa, halina maana. Halikuamsha katika moyo wangu hisia zozote za kutamanisha. Baba, baba, nadharia tu ya wanafalsafa yenye makisio ya upuuzi. Macho yangu yalikuwa hayajawahi kumuona mtu na kumuita baba. Mamake Kongowea afapo amwachia msako mkali, msako wa kumsaka baba aliyemzaa. Isitoshe, amwacha kazingiwa katika ulimwengu wenye utata na matata chungu nzima. Je, Kongowea ataweza kuishi maisha yasiyo na taksiri katika ulimwengu wenye taksiri? Je, ataweza kukitegua kitendawili cha babake ni nani? Siku Njema ni riwaya ya kitawasifu inayomsafirisha msomaji katika mtiririko wa usimulizi wenye ibra, taharuki na lugha teule. Jambo libainikalo wazi ni jinsi mwandishi alivyobobea katika ukwasi wa lugha. Profesa Ken Walibora amekuwa akichangia makala ya hadithi fupi kwenye magazeti ya Kenya Leo na Taifa Jumapili kwa miaka kadhaa. Ingawa hii ni riwaya yake ya kwanza kuchapishwa, amepea mno katika ubunji wa lugha na ubunifu, na hapana shaka ataacha taathira kubwa katika uwanja wa fasihi ya Kiswahili. Kwa sasa Profesa Ken Walibora ni mhariri wa habari katika shirika ya utangazaji la KBC. Karibu kwenye ulimwengu wa vitabu. Mimi ni Mwalimu Jina Bora.